Siku ya tatu ya kamati jopo hili maalum ya uhakiki wa CBC. Leo jopo hilo limeshirikisha umma katika kaunti za Mombasa, Makueni, Nyeri, Elgeyo Marakwet, Bungoma, Nyamira na Homa Bay. Katika kaunti ya Bungoma, wajumbe wa jopo kazi walitembelea kwanza bunge la kaunti ya Bungoma, ambapo walikutana na kamati ya elimu ya bunge la kaunti hiyo na kupitia mwenyekiti wao kutoa mapendekezo yao.
Mfumo wenyewe umekuwa huko ni very expensive. Ukiangalia upande wa walimu wenyewe pia training ya walimu kwa mfumo wa CBC ilikuwa haijafanyika. Wanapelekwa training pengine mara wakati wa holidays for one week peke yake, wanarudi kufundisha wanafunzi. Sasa ukiona hiyo transition ya kutoka grade 6 to junior secondary, hakuna trained personnel na walimu ambao wataweza kufundisha wanafunzi wetu vizuri.
Kwa mujibu wa wawakilishi wa wadi, wazazi wanalemewa na mfumo wa CBC kutokana na gharama yake ya juu. Kikosi hicho vilevile kilipata maoni kutoka kwa wananchi na washikadau mbalimbali katika shule ya upili ya St. Teresa CO, ambapo wanafunzi, wazazi na wadau wa elimu walitoa maoni na mapendekezo yao.
Mwanafunzi pia anatakana ahusishwe, sababu yeye ndiyo beneficiary wa hiyo system. Sisi tumesoma 844. 844 walisema ile ingine yenye ilikuwa na form 6 wakasema ni mbaya, wameleta 844. Sasa tumesema 844 ni mbaya na tumewekeza, we have invested in 844. Sasa hii yote yenye ile mali imewekwa kwa hii system yenye tunataka iende, itaenda wapi? Publishers wameandika vitabu, tumechenga mashule. Kwa mfano sasa ukisema mtoto ya grade 6 aende Alliance High School, atalindwa na nani?
Wawakilishi wa asasi za kiraia wanasema utoaji wa vifaa vya kujifunza, ukosefu wa miundombinu ya kutosha na ukosefu wa walimu wa kutosha ni changamoto kubwa. Wazazi pia wanapitia changamoto ya kuwapa wanafunzi masomo ya ziada wakiwa nyumbani, wengi wao wasifahamu vyema mtaala huu.
Watoto wanatakana wakuwe na laptop, wengine wakuwe na simu. Sasa ule mtoto mwenye anatoka kwa area kama Ngwelo Village, mzazi mwenye hata hawezi nunua chakula, atatoa wapi pesa ya kununua laptop ama pesa ya kununulia mtoto simu? Serikali inatakana ipange hii vitu vizuri, na hata ukienda kwa mashule pia hatuna madarasa ya kutosha.
Katika kaunti ya Meru, maoni hayakuwa tofauti na sehemu zingine za nchi, huku wazazi na wadau wakiteta kuhusu gharama kubwa ya maisha, huku wakiitaka serikali ya kitaifa na za kaunti kuongeza fedha kwa shule na hivyo kupunguza mizigo kwa wazazi. John Makuba, K24, Bungoma.